Hayo makundi, nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa jimbo wa vijana, lakini bado nikawa naleta mambo ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ndani ya uongozi huo pale nilipokuwa naongoza.
Mm. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Ndio.
Lakini mke wangu pia akaanza kumfuatilia mama Wokovu.
Ndio.
Akaanza kumfuatilia, lakini nikaanza kuona mabadiliko kubwa sana ndani ya mke wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Mpaka hapa ninavyosema, mke wangu amenichangia 100,000 ya nauli.
Mm. Ndio. Amen. Amen.
Na hiyo yote mpaka anapata hiyo pesa ni baada ya kumfuatilia huyo mama.
Amen. Kasema ukafike tu huko, wala uniletee picha, uniletee picha kunavyofanana.
Nilitamani sana kufika mahali hapa.
Amen.
Nimeanza safari, ilikuwa ni siku ya Jumapili.
Ndio.
Kwetu ni Bukoba. Kwa majina naitwa Imani Shakuru Saidi Isaka.
Imani Shakuru.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Isa ya imani bila shaka inaonekana sana kwenye mtandao hiyo.
Imani Saidi. Imani Saidi.
Imani Saidi. Ndio.
Kwa hiyo nilianza safari baada ya niliona kwenye YouTube nikamwona mchungaji anasema kwamba kuna kongamano, nikasema kwa kweli Mungu anisaidie nifike kwenye kongamano hili.
Ndio. Ndio.
Kweli nilikuwa nimesubiri kwamba labda atakuja Bukoba, kwa sababu mimi niko wilaya ya mwishoni kabisa karibu mpakani mwa Uganda, na yani mahali tulipo mkono wa kulia wa kushoto ni Uganda, mkono wa kulia ni Rwanda, yani tuko katikati mle.
Okay.
Kwa hiyo nikasema yani kwa kina nani, kwa kina Sifa unapita kabisa unaenda ndani kabisa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Okay. Amen.
Ilikuwa ni wilaya moja ya Karagwe na kwa kina Sifa, lakini baadaye wakaitenga ikawa ya kwetu ni Kyerwa.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nikasema nitafika.
Mm.
Nimeanza safari Jumapili, nimefika jana.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa natamani sana, lakini bado nimekuja, nimefika Katoro.
Jumapili hadi Jumatano. Mm.
Nilipofika Katoro nikatamani nipate gari la kutoka Katoro, wakanikatia tiketi kwa 80,000 nikalipa.
Mm.
Alafu baadaye wakaenda kuniweka kwenye gari kwenye Costa. Sasa nikajiuliza Costa inaenda Mbeya. Nikarudi pale ofisini nikasema kweli mnachozungumza ni kweli? Wakaniambia, wakasema ukifika Tabora kesho yake utasafiri kwenda Tabora, kwenda nani, kwenda Mbeya.
Kuna
Sasa nikaanza kujiuliza nitafika lini
Vijana.
na kongamano inakuwaje? Nikamwambia, nikasema nirudishie hela yangu. Wakanirudishia, hawakunirudishia hela. Wakasema tusubiri gari linatoka Geita linaenda Dodoma, watakuacha pale Dodoma. Nikasema afadhali bora leo nilale Dodoma kuliko kulala Tabora.
Ndio.
Basi nikafika pale tukasubiri gari. Gari lilipofika wakasema wanapakia watu wawili, na pale tulikuwa watatu. Wakasema wanapakia anayeishia Dodoma na mwingine sijui alikuwa anaishia Tabora, kitu kama hicho.
Ndio.
Basi mimi kwa hiyo akaniacha hapo. Nikarudi pale ofisini nikamwambia nipe hela yangu. Nikaanza kutamani kwamba nipate hela yangu alafu nirudi Mwanza ili asubuhi nianze safari ya kuja Mbeya.
Mm.
Lakini hapo kaanza kuwaza, nikafikiria hivi safari na nini? Mbona kuna ugumu?
Mm.
Nikampigia mke wangu. Mke wangu akaniambia akasema, pambana iwezekanavyo ufike kikosi kazi.
Mm. Mm.
Basi nikapambana pale, ilikuwa ni 80,000 ambayo nilikuwa nimelipia, wakanirudishia 75,000. Wakaanza kujichanga pale, yaani walikuwa wakaniambia kwamba nimsubiri aliyesindikiza gari kwenda Kahama ndiye ameenda na hiyo nauli. Kwa hiyo nikawaomba pale, nikawaambia mimi mnipe hela yangu niende, kwa sababu niliyempa ni huyu hapa.
Eh.
Yule ambaye ameenda Kahama kusindikiza gari simfahamu.
Okay.
Basi huyu akatoa 10,000, huyu akatoa 20,000 pale, wakaichanga changa ikafika 75,000. Wakanipa. Nikaona kuchelewa kukaa hapa na isubiri 5,000 nitachelewa kongamano.
Mm.
Nikaishika hiyo 75, nikapanda Costa nikaenda pale Mwanza. Nimefika pale Mwanza, kitu cha kwanza nikakata tiketi ya kuja Mbeya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Nikatafuta chumba pale, nikapumzika pale. Asubuhi yake sasa nakuja kuanza safari.
Ndio.
Nikafika pale, kuna hizi tiketi wanazokata hizi za kuandika kwa mkono, lakini sasa hivi unawapa pale kabla hujapanda gari wanakuandikia hizi za mashine.
Mhm. Mm. Ndio.
Sasa nimefika pale, tiketi yangu wanaishika, sema nani alikatia hii tiketi? Wanasema kwanza kuwa nayo, naishika nakaa. Wengine wanakuja wanakatia wanaingia ndani. Nijiuliza hapa kuna nini?
Mhm.
Nikasubiri pale, kila ninayempa anaiangalia, anasema nani alikatia hii tiketi? Nikaangalia kwenye bahasha nikakuta imeandikwa Laurenti, imewekwa na namba zake. Wakasema mpigie simu. Napiga simu haipatikani. Basi wakasema nenda kwenye ofisi zake. Nikasema siendi kwenye ofisi, nakaa kwenye basi hili, maana wamenikatia tiketi kwenye basi hili. Maana nilijiuliza sasa hivi saa 12 kasoro dakika kama 2, nikienda kule kwenye ofisi nikakuta gari imeondoka, nikakaa hapo. Sasa trafiki akaanza kuambia, akasema ondoa gari, muda umefika.
Mm.
Mimi nikaenda kupanda gari, wakasema huwezi kupanda gari. Sasa kilichonisaidia, kuna jamaa mmoja alikuwa ameshika tiketi yangu, alipanda ndani ya gari, aliingia humo ndani kwenye gari. Kwa hiyo nikamwambia, nikasema sasa mimi nitabakije hapa na wakati bado mwenye tiketi yangu yuko humo ndani? Basi wakamuita akarudi. Alivyorudi akasema panda na begi lako, panda gari, tutajua huko mbele ya safari. Kwa hiyo begi wakalichukua wakaliweka ndani. Basi tukaanza safari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Mm.
Nikaenda, nilipoenda kukaa kwenye kiti, wakanipa kiti ambacho, yani pale nilipokaa kwenye siti nikakuta kile kiti kimekatika huku nyuma. Kwa hiyo nikikaa afu na cha mbele yangu kimekatika, aliyekikalia akiegama hivi kinakuja mpaka kwenye miguu yangu. Nikasema vyovyote vile tafika kikosi sawa.
Mm. Mm. Mm.
Anajaribu kuweka sijui kwenye mtandao na bado ikasumbua, ya kwangu inasumbua. Tiketi yangu inasumbua. Tumekuja tumefika Shinyanga ndio imekubali, akanipa, alafu Mungu saidia hapo hapo akanibadilishia kiti, akaniweka kwenye kiti kingine, ndio nikaja nikafika mpaka hapa Mbeya.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika hapa, kitu cha kwanza nilipofika hapa nilimkuta pale mhubiri wa Yesu, anaitwa mhubiri wa Yesu, alikuwa anaosha gari hapo nje.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukasalimiana, baada akanileta mpaka huku nyuma, lakini nilikuwa najisikia nimefika nyumbani. Yaani nilikuwa sijisikii ugeni wowote kwamba bado mimi ni mgeni.
Mm. Mm. Mm.
Saa ilipofika ya maombi tukaomba hapa, baadaye nikaona baba amekuja hapa. Yaani nilijisikia, nilikuwa namwangalia nikasema hivi huyu baba angejua, angekuwa anajua kwamba neema ninayoiona juu yake. Yaani nilikuwa naona kwamba nimemwona kwa macho kweli. Yaani nilikuwa najihisi kwamba basi tu nikae huku kikosi kazi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm. Mm.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Lakini baba, mimi naendelea kupambana huko niliko.
Mm. Ndio.
Na unajua watu wanaweza, yani ulimwengu tulionao ni kwamba watu wanapenda matokeo ya mtu, lakini njia anazotumia kufikia yale matokeo mara nyingi zinakuwa ngumu kwao.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Mm. Mm.
Mimi mwanzoni naanza kufuatilia, nilikuwa napenda namna anavyohubiri, namna anavyojisimamia, namna anavyofanya mambo yake, kwa sababu mambo yake yako wazi, unaona, tunaona kilipo kwenye mtandao.
Mm.
Ni wachache sana wanaoweka mambo yao wazi, lakini mimi nikawa naona mambo yake yako wazi.
Mm. Mm.
Natamani sasa kufika hapa, naona mambo yake magumu, namna anavyofanya, njia anazopitia ni ngumu, lakini nikajilazimisha vyovyote vile nikaenda.
Mm. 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 Naam. Naam.
Lakini mpaka sasa hivi kuna watu wanatamani namna nilivyo, na wao wanapojaribu wanaona hizi njia ni ngumu sana.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Naam. Amen.
Lakini wana wa Mungu, nataka niwaambie kitu kimoja.
Mm. Mm.
Hizo hizo njia hizo hizo ngumu, tuziendee hizo hizo njia.
Mm. Mm.
Lengo ni makusudi tufike pale ambapo Baba anataka tufike.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno ambalo linanipa nguvu, nimeliona hata sasa hivi kwamba tunaamini katika ubora wa watu na sio katika wingi wa watu.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Kwa kweli mimi sasa hivi mambo ninayoyafanya hata yakiwa ni machache ni kwa ubora.
Ndio. Niko bora.
Bwana Yesu asifiwe.
Powerful.
Ni kwa ubora.
Ndio.
Juzi tu nimeshangaa mke wangu kuona ananipa 100,000 kwamba nenda na mimi nakuchangia nauli. Maana mpaka nafika hapa nimejikuta nimetumia 131,000.
Mm.
Yaani nimefika hapa safari ya kuja.
Mm. Kuja tu.
Kwa nafikia hata kurudi 131,000.
Mm. Hapana, tukikuelekeza kama hujakata tiketi utumie hiyo.
Amen.
Eh.
Lakini nafikiri nimekata tiketi ya kesho kwa 65,000 kurudi Mwanza.
Kwenda Mwanza. Tungekuelekeza usingepita hiyo njia. Lakini si haba, ila tungekuelekeza tungejua.
Amen.
Usingepita hiyo njia na nauli isingekuwa hiyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli na mengi ya kuzungumza, lakini bado napambana kupita hizo njia anazotumia baba, anazopita.
Ndio. Mm. Amen. Ndio.
Na mimi ninapambana, nafikiri hapa ninapoondoka kuna namna nilizungumza na nani na Betha, akaniambia namna ya kujiunga kwenye
Telegram. Kwenye Telegram. Hivyo.
ili niweze kufuatiliwa kwa ukaribu.
Ndio.
Na mimi natamani sana, maana ule wimbo wa ukiusikiza ule wimbo wa mbingu sio wazembe hauna maneno mazuri kwa mtu ambaye hataki kwenda mbali.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Mm.
Nilikuwa najiuliza kwa nini Farao alikuwa anamruhusu Musa na watu kwamba waende watoe sadaka lakini warudi hapa Misri, kwamba wasiende mbali.
Mm.
Musa anagangana anasema tunataka twende mbali. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaza mpaka leo hii nawaza kwa nini Musa alikuwa anataka kwenda mbali zaidi.
Mm. Mm.
Kwa na mimi nikaanza kutafuta watu wa kwenda nao mbali zaidi.
Mm. Mbali zaidi.
Mojawapo nikamkuta ni Mbarikiwa Mwakipesile, wa kwenda naye mbali zaidi.
Amen. Mbali zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwenda mbali zaidi.
Amen. Amen.
Nataka kwenda mbali zaidi. Nilikuwa nakuja nikaona kwenye simu yangu kwenye WhatsApp imeingia grupu kwamba kule kwetu kule kuna tarehe 26 mwezi wa 12 eti kuna kusifu na kuabudu.
Amen. Mm. Mhm.
Kwa hiyo wananikaribisha, wameniunga kwenye hilo grupu.
Mhm. Mhm.
Nikawaza kwenye gari nikasema hao hawajanitambua, hawajanielewa bado.
Eh.
Kwa hiyo nina kila sababu ya kuongeza nguvu ili wanielewe zaidi.
Ili wanielewe.
Maana mwanzoni nilipambana kwamba hata wakuleta kadi za harusi wanielewe, wajue kwamba zipungue, ziende zinapungua mpaka zifike mwisho, zikatae hata kuja.
Mm. What? Amen.
Na nimefika hatua hiyo, zinavuka zinaenda kwa wengine, kwangu haziji, kwa sababu mtu ananiangalia sura hii, picha hii, huyu mtu sio mwepesi kwa vitu hivi.
Amen. Naam. Mm. Mm. Mm.
Sasa nikajiuliza, huu mlango waliotumia kuniunga kwenye grupu la kwamba kusifu na kuabudu
Mm. Mm.
ni wapi?
Mm. Mm.
Lakini najua ninapoenda kule lazima kieleweke, na nguvu ninayotoka nayo hapa lazima ile picha ianze kuonekana kwamba mimi sio kuungwa kwenye magrupu hayo ya kusifu na kuabudu sijui tarehe ngapi.
Mm. Mm. Mm.
Bado mbaya zaidi wamerusha na ka video fulani kakuonyesha watakaokuwa wanasifu na kuabudu.
Mm. Mhm. Eh. Uh-huh.
Wengi nawatambua pale maisha yao na wajua wanavyoenenda pale, wasoni wa mtaani pale.
Mm. Mm.
Sasa nikajiuliza mimi niende kwenye vurugu hizi, kwenye issue hizi?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Mm.
Kwa naendelea kupambana pale ninapoona kwamba yaani nataka mtu anielewe, ndicho ninachotaka, kwamba mtu anielewe kwamba huyu mtu si wa namna hii.
Amen. Na. Na. Na.
Kwa hiyo nikiona kwamba kama hapo nilivyoona walivyofanya, najiuliza ni wapi?
Mm. Na.
Najiuliza ni wapi?
Na.
Kuna namna ambavyo sijamsogelea Mungu zaidi.
Na.
Nataka nianze kuonekana katika picha hiyo. Yaani mtu aone kwamba huyu mtu haingiliki.
Na. Na.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ina mengi ya kuzungumza, lakini kwa machache nawashukuru sana. Kesho nasafiri narudi nyumbani, lakini tunawapenda sana mimi na familia yangu.
Ndio. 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 Ndio.
Mama anampenda sana nani Salome anampenda sana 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 na anamfuatilia sana.
Ndio. Naam.
Kuna wakati namkuta yuko kwenye simu anaangalia, lakini unakuta anamwangalia huyu, na bado unakuta yale anayoyatafuta unayakuta kwenye mazingira, unakuta kwenye maeneo pale, unaona kwamba mimi nilikuwa napata pesa lakini sifanyi vya akili.
Naam. Mm. Naam. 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 Mm. Naam.
Leo hii ninapoona kwamba nimejenga geti ya tofali hizi za simenti hizi, yani za bloko hizi za simenti, kwa kweli namtukuza Mungu sana, lakini zote ni katika ibada hizi ninazofuatilia mara
Mm. Ndio. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Nianza kupenda maua na panda panda maua.
Mm.
Nimeandaa pale chumba cha maombi pale napotoka ibadani maombi yanaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikamwambia mke wangu, nikasema siku moja nikamwambia ngoja tupambe huu ukuta. Nilipamba mimi na yeye.
Mm.
Nikasema ngoja tupambe huu ukuta, tuangalie ile Kutoka 35 35 pale, tuitafute hii Kutoka 35 35 hii.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini pia Kutoka 31 pale anaposema kwamba nikampa roho wa akili, sijui na ubunifu, sijui na vitu gani.
Mm. Mm. Mm.
Mama huwa anapenda sana kuizungumza hiyo.
Ah. Mm.
Kasema njoo tumtafute huyo roho.
Mm.
Simu yangu ingekuwa karibu ningeonyesha namna tulivyopamba, na ilikuwa hatujawahi kupamba popote, hatujawahi kukaa popote kwamba tumefundishwa, labda ni kwa maelekezo ya kanisa hili na ule mstari kufuatilia.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Samahani nimewachelewesha, lakini ngoja.
Maneno yanamunya, kwa hiyo
Yaani tuko huko kijijini,
nadhani hiyo tu ndio utairusha, tutaiona hapa mtandaoni, tutaiona hapa kwenye TV, kwa sababu hata kwenye simu hatutaiona vizuri.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo utairusha hata kesho au baada ya muda kidogo, tujue tu picha zenyewe ni zipi.
Amen.
Haya basi watashare hizo ili tuweze kuona hapo juu. Ndio.
Kwa hiyo tukawa tumepamba.
Mm.
Tukawa tumejaribu kupamba.
Mm. Mm.
Kwa kweli baadaye tulikaa, kasema kwanza nilimwambia nikasema makanisa tunakoelekea tusipoandaa watu wenyewe ndani ya kanisa wa kufanya hivi vitu, tutajikuta inafika kama Jumapili siku ya ibada umemsubiri mlevi. Yaani unakuta mtu yaani anafanya kazi hiyo ya kupamba, anakaa sehemu fulani. Kwa sasa mmemuita jana Jumamosi aje kuwapambia, hajafika. Kwa hiyo anakuja Jumapili ya ibada asubuhi, tena saa hiyo anaanza kupamba, anakuuliza hivi hapa ni wapi wanapouza sigara ama ni wapi wanapouza pombe, kwanza niweke vizuri, maana kama sijaweka hii pombe siwezi kupamba vizuri. Nikawa namwambia mke wangu, nikasema sasa hivi vitu vitaingia hata makanisani.
Mm.
Lakini kumbe sisi tuna ubunifu ambao unatoka kwa Mungu ambao anaweza akauweka ndani yetu tukafanya vitu vyenye akili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa kweli kwa sasa namshukuru sana Mungu, ninafanya vitu vya akili.
Mm. Amen.
Hata unavyoniona, nafikiri hata ukiniona ni hivyo sasa. Hata hili limkoti hili nimelinunua leo kule mjini pale.
Eh.
Nikasema ngoja leo hapa nifanane na kikosi kazi. Lakini ingawaje katika hayo tunatukanwa, unatukanwa, unaitwa kwamba unajifanya kuwa wa kiroho.
Sawa.
Lakini nasema sawa, yote ya yote ili ndani nifike ninakotaka kwenda.
Eh. Naam.
Haleluya.
Mungu akubariki sana.
Kuna mahali ninakotaka nifike.
Amen.
Wakati tunaendelea kusifu hapa, wakati tunaendelea kuomba, nikawa najaribu kumwambia Mungu kwamba Mungu niwezeshe kila mwaka nije Mbeya. Kama watu wanaenda Maka kuhiji, kama watu wanaenda sijui wapi kufanya hija, mimi nitashindwaje kufika Mbeya?
Eh. Mm. Naam. Mm.
Na lazima kila mwaka nije mahali hapa.
Amen. Amen.
Kongamano linalofuata
Ndio.
inawezekana na itawezekana, nitakuja hapa na mke wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nawapenda sana na kuwa nawafuatia kina Robert, mtumishi Robert.
Ndio.
Nani huyo mama anaitwa nani aliimba Muamini Yesu analea yule
Modesta. Mm.
wakina Sifa wote hao nawafuatilia sana.
Mm. No.
Bwana Yesu asifiwe sana.
No. No.
Nawapenda sana.
Mungu akubariki.
Kwa hiyo hata mkiwa huku mjue kwamba mna roho iko kule Kyerwa karibu na Uganda kule.
Haya, asante. Ngoja tuiombee neema. Piga magoti tuiombee neema hiyo roho iliyokokea. Jehova Mungu uliye hai, Baba wa baraka, Baba wa neema, Mungu uliye kweli. Roho hii ni roho yako iliyo kwa makusudi yako. Safari ya kutoka Kyerwa kuja mpaka Mbeya ni safari ya kishujaa, ni safari inayoonyesha moyo wa uhitaji, ni safari inayoonyesha inahitaji neema yako ya ziada kwenye maisha ya mtu huyu pamoja na mke wake. E Mungu, tunaomba katazame hatua zake na maamuzi yake, kautazame moyo huo. Wewe Mungu uliyeona, uliangalia moyo kwa Daudi, ninaomba kauangalie huu moyo kwa gharama zilizotolewa, kwa nafasi ndogo aliyoipata, bado ametaka kuitumia kufika, na ahadi ya moyo wake si tu kule kuja kwake, bali ni ile hamu na shauku yake.
Lakini kitu anachotaka kiumbike kwenye maisha yake. Naweka mkono wangu kama ushahidi juu ya kichwa chake. Alitamani sana angeniona mimi ni nani. Shauku yake alitaka kuone wewe Mungu. Kuniona kwangu iwe ni mapatano na upatanisho baina ya wewe na yeye. Nimeonekana mbele yake, ikawe amekuziona nguvu zako, ameona wokovu wako na ameona njia yako iliyonyoka mbele zake. Tangulia mapito yake, tangulia njia zake, na uwe dhahiri na ukaonyeshe ya kwamba gharama na moyo huo alioonyesha kufika Mbeya ni gharama ulioithamini mno na umeipokea mno na umekusudia kuweka alama kwenye maisha yake kwa sababu ya imani na moyo huu alioonyesha. Naweka mkono wangu wa neema juu yake, naweka mkono wangu wa baraka juu yake, naweka mkono wangu kwa niaba ya mkono wako, mkono wa nguvu ukawe juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako na utukufu wako uwe juu yake, Jehova uliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Baraka za Yesu ziwe nawe. Mungu akatimize kusudi lake kwa ishara na nguvu kubwa, akajithibitisha yeye, wala si kwa maneno haya ninayotamka, isipokuwa kwa dalili za Roho na za nguvu na pendo na neema aliyonayo. Kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo, Bwana awe nawe.